Kama umegundua kuna changamoto kubwa sana ya kushindwa kusave pesa. Mtu umepiga mahesabu yako na unajua kabisa mimi nahitaji kuhifadhi pesa kwa sababu na malengo yangu kadhaa kadhaa, na unajua kabisa kwamba nikipata kipato changu natakiwa kuhifadhi, lakini unajikuta kwamba ni mtu ambaye unashindwa kabisa kuhifadhi pesa. Yaani unajitahidi kadri ya uwezo wako kwamba najibana ili nihifadhi pesa kwa lengo fulani, lakini unajikuta unashindwa. Kwa hiyo leo tuangalie kwa nini watu wengi wanashindwa kufanya savings. Kwa nini watu wengi wanashindwa kuhifadhi pesa zao? Umekuwa na malengo, umekuwa na mahitaji yako, unasema mimi lazima mpaka siku fulani au mpaka muda fulani nifanye kitu fulani kwa sababu nitakuwa najibana mpaka nitafanikisha, lakini inashindikana. Sasa kwa nini unashindwa kufanya saving? Karibu kwenye Talk with Jasmine. Hii ni channel ambayo watu wote tunaijua kwamba tunaongelea kuhusiana na education, motivation na teachings mbalimbali kuhusiana na maisha. Na mada yetu kubwa kabisa huwaga ni budgeting. Unawezaje kufanya budgeting? Unawezaje kusave pesa? Unawezaje kubana matumizi? Unawezaje kujiminya mpaka kufikia ndoto zako, mafanikio ya kifedha? Kama unaangalia hii video kwa mara ya kwanza, tafadhali karibu sana na usiache kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kunufaika na vitu ambavyo tutakuwa tunapost kila siku. Vile vile like video zetu na share kwa watu wengine. Moja kwa moja tuangalie jambo la kwanza ambalo watu wengi sana wanashindwa kufanya savings. Tunaelewa kwamba vitu vingi sana vinaanzia kwenye akili zetu. Wanasema mindset is everything. Yaani kila kitu kinaanzia kwenye akili. Kwa hiyo mtu unashindwa kufanya saving kwa sababu akili yako, saikolojia yako imeshakwambia kwamba hauwezi. Yaani ukijitahidi kuweka hata 500, unaenda baada ya siku mbili tatu unaitoa. Ukijitahidi kuweka hata kiasi fulani, baada ya siku mbili tatu unaenda kuichukua kwa sababu akili yako inakwambia wewe huwezi kusave, wewe hizi sio vitu vyako kabisa. Kwa hiyo akili yako inakutuma kwamba wewe huwezi kufanya savings, kwa hiyo unashindwa kabisa kufanya saving. Lakini jitahidi kuhakikisha kwamba unaipinga hiyo akili na uweze kujibana na kuhakikisha kwamba una save, kwa sababu savings tunasema ni kwa ajili ya baadaye na kwa ajili ya mipango yako ya baadaye. Kwa hiyo itakusaidia. Kwa hiyo hakikisha una save, haijalishi kipato gani unacho. Swala la pili linalosababisha watu wengi washindwe kuhifadhi pesa ni kwa sababu ya kukosa elimu ya fedha. Watu wengi sana tunaelewa kwamba unapaswa kutafuta pesa, lakini namna ya kuipangilia pesa yako, namna ya kuielekeza pesa yako itumikeje, tunashindwa. Hata kama una kipato kidogo, hakikisha unatafuta elimu ya fedha. Elimu ya fedha iko sehemu nyingi sana. Unaweza ukasoma kwenye vitabu, unaweza ukasoma online. Jitahidi kufahamu hata kwa ule udogo tu. Elewa hata kwa udogo, sio lazima uelewe mambo makubwa sana. Elewa hata kwa udogo kwamba fedha nikishaipata itumikeje, nifanyieje, nitafanyia nini. Usitumie pesa yako tu ili mradi. Tumeshaongea mara nyingi sana kwenye hii channel. Kama hujaangalia vipindi vyetu angalia. Lakini elewa kwamba pesa yako inapaswa kuelekezwa. Na jambo la tatu ambalo linasababisha watu wengi tushindwe kufanya savings, hususan sisi wenye kipato kidogo, ni kukosa uvumilivu wa maamuzi. Yaani ukikosa uvumilivu umekwisha, kwa sababu imagine unapita tu unaona kitu fulani kile, unajua kabisa mimi kweli nataka viatu, lakini unapita unaona viatu lakini unafikiria kwamba nataka nivinunue. Yaani unavitaka saa hiyo hiyo, kisa tu unayo pesa. Kwa hiyo unashindwa kusave kwa sababu unakosa uvumilivu, unakosa subira. Umeona kitu kizuri unakitaka, umeona sijui mafuta mazuri unataka kununua, umeona t-shirt unataka kununua. Saa hiyo hiyo hakikisha unajitafakari mara mbili mara tatu kabla hujatoa hela kununua kile kitu, kwamba kiko kwenye bajeti yako kwa sasa, kiko kwenye mpangilio wako kwa sasa. Usinunue kitu tu kwa sababu umekipenda, kwa sababu tu hisia zinakuvutia kwamba ununue kile kitu. Hakikisha unajitafakari mara mbili, na tulishasema kwamba we buy intentionally. Kwa hiyo hakikisha unanunua ukiwa na uhakika kwamba ni kitu ambacho unakihitaji kwa sasa. Jambo la nne ni madeni. Ukishakuwa na madeni, moja kwa moja unashindwa kuhifadhi pesa, kwa sababu imagine kama umejitahidi kweli ukahifadhi pesa yako, lakini una madeni yanakusubiri, lazima utatoa pesa ukalipe yale madeni, kwa sababu haiwezekani wewe unasumbuliwa sumbuliwa na wakati kuna pesa ipo imetulia, hautaweza. Kwa hiyo mara nyingi sana madeni yanatusababisha tushindwe kufanya saving. Kwa hiyo hakikisha unalipa madeni yaliyopo na hauleti madeni mapya kwenye maisha yako. Lipa madeni ambayo uko nayo sasa hivi, lakini usiongeze madeni mengine kwa sababu utashindwa kufanya savings kwa ajili ya baadaye. Jambo la tano ni kukosa malengo. Ukikosa malengo, maisha yako yanakuwa yanaenda tu kwa sababu hauna malengo ya kukusababisha uweze kupambana, uweze kuhifadhi pesa. Lakini kama una malengo ya mbali, Utaweza kuhifadhi pesa yako kwa sababu unajua mimi nataka nifikie lengo fulani, mimi lengo langu fulani nataka litimie. Kwa hiyo utahakikisha una save. Lakini kama hauna malengo, ukikosa malengo utakuwa tu unayumba yumba, ukipata pesa unatumia tu kwa sababu hauna malengo. Imagine kama unasema hivi, mimi nasomesha, kwa hiyo lazima nihifadhi pesa kwa ajili ya ada ya shule. Hapo si utatumia nguvu nyingi sana kuhifadhi? Lakini kama hauna lengo lolote, pesa yako utakuwa unaispend tu. Kwa hiyo hakikisha usiwe mtu ambaye umekosa malengo. Hakikisha wakati wote una malengo, hata kama ni madogo. Hakikisha una lengo ambalo unalitarajia ili uweze kuhifadhi pesa kutimiza lengo lako. Na jambo la mwisho ambalo watu wengi sana tunalitafutia sababu ni kuhairisha kila mara. Kila mara wewe ni mtu ambaye unasema nitaanza mwezi ujao. Umepokea pesa sasa hivi labda, lakini unasema hii pesa kwa sasa hivi nina jambo hili na hili, nitaanza kusave mwezi ujao. Au una hela nyingi sasa hivi unasema ngoja hii hela isolve kwanza haya mambo ya sasa hivi, nitaanza kusave mwezi ujao au mwezi mwingine. Kwa hiyo ile kuahirisha ahirisha inasababisha watu wengi tushindwe kufanya savings, kwa sababu hauwezi ukasema mimi nitaanza mwezi ujao. Ukifika mwezi ujao utaanza mwezi ujao, muda tu unaenda. Kwa hakikisha una save kidogo, una save hata kama ni kidogo kwa sasa hivi. Anza ili ujipe ule motisha kwamba at least nimeanza. Ukifika mwezi ujao utakuwa ushaanza kuzoea, ushaanza kuzoea. Epuka kuahirisha ahirisha. Hebu niambie hapo kwenye comment, ni vikwazo gani kati ya hivi ambavyo umewahi kukutana navyo ukiwa unajaribu kufanya savings, ama kuna kikwazo gani kingine ambacho umewahi kukutana nacho? Niambie kwenye comment na mimi nitasoma, nitajibu hapo. Kumbuka tu kwamba tatizo sio kukumbana na changamoto. Tatizo linatokea pale ambapo unaruhusu changamoto ziwe kikwazo, zikuzuie kufanya kile ambacho unakitarajia. Sasa fanya uamuzi leo wa kushinda angalau kikwazo kimoja tu kati ya hivi na uanze safari yako ya kufanya savings ili uweze kufikia uhuru wako wa kifedha, ili uweze kufikia yale ambayo unayatarajia. Asante kwa kuangalia video hii mpaka hapa. Tafadhali like, subscribe, share hii video na mtu mwingine ili na yeye aweze kunufaika.